Sallu ala nabi. Hadhara inazidi kunoga, lakini kwa maelekezo mikrofoni hii inaelekea kwa Shekhe wa mkoa wa Manyara, Shekhe Muhammad Gadidi. Falitafadhal mashkur, hii naielekeza kwako.
La shakka fih. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Alqa'il wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu القائل لكل نبي دعوة مستجابة فتعجل كل نبي دعوته وإني اختبأت دعوتي شفاعة لأمتي يوم القيامة. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الأمي الأمين وعلى آله وصحبه ذوي الشرف العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Viongozi wetu, walezi wetu, baraka zetu, kila leo wanatujengea uwezo wa kumtambua Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wanatujengea uwezo na kutuzidishia maarifa ili tuzidi kumpenda mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa maelekezo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, na katika wakati wa usiku amka ewe Muhammad, uswali tahajjud. Tahajjud ni baada ya kulala. Mtume anaambiwa amka wakati wa usiku uswali tahajjud, nafilatan lak. Kwa kufanya hivyo ewe Muhammad, asa rabbuk an yab'athaka maqaman mahmuda. Mwenyezi Mungu akamwahidi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa akiwa anaamka usiku anaswali tahajjud, Mwenyezi Mungu atamweka mahala ambapo mahala hapo atasifiwa, atashukuriwa na viumbe wote. Maqama mahmuda. Sallu ala nabiyikum. Baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupewa maelekezo haya, naye Mtume akatupa maelekezo sisi umma wake, faqulu mithla ma yaqul. Mtume anatuambia mkimsikia mwadhini basi semeni mfano wa maneno anayoyasema muadhini. Leo sisi adhana hatuimaanishi, lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliimaanisha adhana kwamba tukimsikia muadhini tuseme mfano wa yale anayosema muadhini. Akimaliza muadhini kuadhini, thumma sallu alayya, kisha nitakieni rehma. Haya ni maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akatuambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baada ya muadhini kumaliza adhana na sisi tukawa tunasema yale anayosema muadhini na tukamswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema fa innahu man salla alayya salatan, hakika yule atakaye niswalia mimi mara moja tu, sallallahu alayhi biha ashara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamswalia mara 10. Kumswalia mtume mara moja, Mwenyezi Mungu atakuswalia wewe mara 10. Sallu ala nabiyikum wasalu llaha liyal wasila, mkisha niswalia na mumuombe Mwenyezi Mungu kuniombea mimi, Mwenyezi Mungu anipe wasila. Akatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alwasila ni manzilatun fil janna, wasila ni manzila, mahala ambapo mahala hapo yapo peponi. La tanbaghi li'abdin, la tanbaghi illa li'abdin min ibadillah wa arju an akuna ana hu. Hapo mahala alwasila ambapo ni manzilatun fil janna, hapatakikani kustahili kuwepo yoyote mahala hapo isipokuwa panamstahili mja miongoni mwa waja wa Mwenyezi Mungu. Bwana Mtume anasema wa arju, kwa unyenyekevu sema wa arju an akuna anahu, na ninataraji niwe mimi ndiye mwenye mahala hapo. Na hakika alwasila ni manzilatu nabii sallallahu alaihi wasallam. Alwasila ni mahala, ni sehemu huko peponi, ni mahala pa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ametupa maelekezo kwamba tumuombe Mwenyezi Mungu, kumuombea yeye Mwenyezi Mungu ampatie mahala hapo. Akatuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faman sa'ala Allah liyalwasila halat lahu shafaati, yule ambaye atakayemwomba Mwenyezi Mungu kuniombea mimi alwasila, halat lahu shafaati, itamwajibikia shafaa yangu. Sallu ala nabiyikum. Tujiulize mimi na wewe, maelekezo haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunaishi nayo? Tunapomsikiliza muadhini, je, tunayatekeleza haya maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tupo serious kumwombea alwasila, kumswalia na kumwombea alwasila? Na faida yake ukiwa unafanya hivyo, Mtume anasema kwamba shafaa yake itakuwajibikia. Nasalullah an yarzuqana shafaata nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tunaomba Mwenyezi Mungu aturuzuku shafaa ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia, man qala hina yasma'u nidaa, mtu ambaye atakayesema wakati anasikia adhana. Utaona kama vile sasa hapa ukisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, halafu wakati huo uyaseme haya anayosema Mtume, lakini hapana. Kwanza ni kusema vile anavyosema muadhini, baada ya kumaliza mswalie Mtume, umwombee wasila, halafu ndo uyaseme haya anayoyasema. Man qala hina yasma'u nidaa Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasila wal-fadila wab'athhu maqaman mahmuda halat lahu shafaati. Atakayesema wakati anaposikia adhana, kusema kwenyewe ni baada ya kumalizika adhana, akasemaje? Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasila wal-fadila wab'athu maqaman mahmuda halat lahu shafaati. Atakayeleta dua hii baada ya kumalizika adhana, akaileta dua hii. Ndani ya dua hii kuna tena alwasila imeelezwa tena, kumwombea Mwenyezi, kumwombea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alwasila, ati Muhammadan alwasila, ile manzilatun fil janna. Lakini kuna kitu kingine, walfadila. Fadila ni rutba alia, ni daraja ya juu sana. Anaipata daraja hii huwa amewashinda viumbe wote, na hakuna mwenye rutuba hii ila Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ni vitu vinavyomhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alwasila ni special kwa ajili ya Mtume, alfadila ni special kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mitume wote wengine hawana alwasila wala hawana alfadila. Kwa hiyo ni Bwana Mtume Muhammad. Na alfadila ni mtu tabia zake zinashinda tabia za watu wote, tabia tukufu anazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wab'athhu maqaman mahmuda, kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya adhana, Kwamba Mwenyezi Mungu amweke mahala, masimamo, maqam mahmuda, yale aliyoahidiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda wa ba'athuhu maqaman mahmuda. Ni ash-shafa'a al-udhma. Hakuna yoyote mwingine ambaye ana ash-shafa'a aliyopewa ash-shafa'a al-udhma. Uombezi upo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini maqama mahmuda hapa mahala hapa maalum pa kuombea ni uombezi unaomhusu Mtume Muhammad peke yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhangaikia sana ndugu zangu Waislamu, ili tupate kuongoka. Tunapokuwa katika hadhara yake tunatakiwa tuwe na nashati, tuwe na uchangamfu, na tukipata mialiko tujitahidi tuhudhurie kwa gharama yoyote. Twendeni katika hadhara ya Mtume Muhammad. Na tukiwa katika hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuwe na heshima, tuwe na unyenyekevu, tuwe na adabu, kwa sababu huruma ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi ni ya hali ya juu sana. Sallu ala nabiyikum. Likulli nabiyyin da'watun mustajaba. Tuangalie namna Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa na huruma na umati wake. Kila mtume ana kila mtume zawadi aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zawadi yenyewe ni kupewa nafasi ya kufanya maombi, na maombi hayo yakawa ni mustajaba. Kila mtume alipewa zawadi hiyo, aombe dua, akiomba dua hiyo mustajaba, ni yenye kujibiwa. Fataajjala kullu nabiyyin da'wata, kila mtume akaipatiliza ile zawadi, ile dua akaiomba kila mtume. Lakini mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, wa inni ikhtaba'tu da'wati, na hakika mimi niliificha dua yangu, niliweka akiba dua yangu. Kwa sababu gani? Shafa'atan li ummati, kwa ajili ya kuja kuombea umati wangu. Hii aliweka akiba mtume pale alipoahidiwa na Mwenyezi Mungu, asa rabbuka an yab'athaka maqaman mahmuda. Hapo ndio mahala ambapo mtume aliweka akiba ili ukifika wakati na siku hiyo ndio aiombe kwa sababu ya umati wake. Lakini haikuwa hivi hivi. Ruya anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dhakara ummata. Siku moja mtume sallallahu alaihi wasallam aliukumbuka umati wake kwamba itakuwaje. Alipoukumbuka umati wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, Allahumma ummati ummati, wabaka. Alitukumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi hatukuwepo, na Mtume alimkumbuka mpaka mtu wa mwisho katika umati wake.
Kukumbuka huko kukapelekea machozi yakamtoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na machozi ya Mtume ni ghali. Macho mawili matukufu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yakatoa machozi kwa ajili yangu mimi na wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam analia kwa ajili ya mimi na wewe, akimwambia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu Mola wangu wa haki, ummati ummati, wabaka, na akalia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia malaika Jibril, ya Jibril idhhab ila Muhammadin was'alhu ma yubkik. E Jibril, nenda kwa Muhammad kamuulize Muhammad jambo gani la kuuliza, wa huwa a'lam, ni Mwenyezi Mungu anajua. Faata Jibrilu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fasalahu, Jibril akamwendea Mtume Muhammad akamuuliza. Mtume akamweleza kinachomliza kwamba ummati ummati. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamrudisha tena malaika Jibril, ya Jibril idhhab ila Muhammadin wa qul lahu inna sanurdhika fi ummatik wala nasu'uk. Jibril, nenda kwa Muhammad, mwambie Muhammad, hakika yetu sisi tutakuridhisha katika umma wako na wala hatutakufanyia vibaya. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamwambia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, atakupa Mola wako mpaka uridhike. Akahidiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba atapewa thawabu, atapewa karama, atapewa shafaa wa ghairi dhalik ila an yarda, mpaka aridhike. Ibn Abbas amesema katika tafsiri yake kwamba hapa ni ashafaa li ummati, Mtume aliahidiwa kwamba atapewa uombezi kuombea umati wake mpaka aridhike. Sallu ala nabiyikum. Huyo ndio Mtume Muhammad ambaye sisi tumemkusanyikia hapa, na huyo ndio Mtume Muhammad ambaye viongozi wetu, baraka zetu, leo tunaona wako hapa, kesho wapo kule. Tujiulize ni kwa nini wanamsaidia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika majukumu yake ya kuhurumia umma wake. Kwa hiyo ni wajibu wao kutuhangaikia, kutujengea uwezo ili tuone kwamba sisi tuna wajibu wa kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka tufikie mahala tunazo alama zinazodhihirisha mapenzi yetu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka ufike wakati kwamba tunaziona thamarati hubbi nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, faida za kumpenda mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, haya ndio machache ambayo nimewafikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuyawasilisha mbele zenu kama sehemu na kama mchango wangu wa namna gani sisi tuzidishe mapenzi yetu kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na viongozi wetu wametumia njia nyingi, wengine wakaleta mashairi. Almuhimu tu kutuleta Tayrul hana wal muna tafarrad bil Mustafa al fard mu'tamad fahaka qad faqa ya Muhammad ya shafi'a an-nas yawma ghad. Tayrul hana wal muna tagharrad bil Mustafa al fard mu'tamad بهاك قد فاق يا محمد يا شافع الناس يوم غد. Siku ya Kiyama, kwa kumalizia, Wa kwanza ambaye kaburi lake litapasuliwa na atoke ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kuelekea katika uwanja wa mahshar, na tutafufuliwa wote, wa mwanzo mpaka wa mwisho, tukakusanyika wote katika uwanja wa mahshar na manabii wote wakiwepo pale, na kila mmoja akawa akimwambia Mwenyezi Mungu, salim nafsi, salim nafsi, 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 mpaka mitume wamewasahau kaumu zao. Mitume wanasema nafsi nafsi, isipokuwa Mtume Muhammad anasema ummati ummati. Mtume Muhammad katika dunia hii tunamhitajia sana ili mambo yaende sawa sawa. Bila Mtume Muhammad mambo yaende sawa. Akhira tunamhitajia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili mambo yaende sawa. Bila Mtume Muhammad mambo yaende sawa. Hajatun nasi ila rasul, haja ya watu kumhitajia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukija katika dunia, hajatun nasi ila rasuli fi dunya ashad min hajatihim ila at-ta'ami wash-sharab wan-nafsi alladhi bihi hayatu abdanihim. Namna tunavyomhitajia Mtume Muhammad katika maisha ya duniani, tunamhitajia kwa kiwango ambacho ni zaidi ya kuhitajia vyakula, vinywaji, lakini ni zaidi ya hata nafsi zetu ambazo uhai tulionao ni kwa ajili ya nafsi bado tunazo. Hata nafsi zetu hazina thamani yoyote bila ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa akhira watu watakuwa wakienda kwa mitume wakiwaomba kwamba tuombeeni kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya matatizo, kwa sababu ya dhiki. Na kila mmoja kwa wale wenye madhambi, mwingine majasho yake mpaka kwenye magoti, mwingine mpaka kwenye kiuno, mwingine atakuwa akiogelea kwenye majasho yake. Jua limesogezwa, tabu, shida kweli kweli, mpaka mitume wana haja sasa ya kutolewa mahala pale, kama ni kuhukumiwa watu wakahukumiwe. Sasa nani asimamie hilo? Wakiendewa mitume, kila mmoja anaona hastahili, kila mmoja anaona hastahili, mpaka watafika kwa Mtume Muhammad, yeye ndo ana laha, ana laha, ana laha. Nafasi hiyo itakuwa ni ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio sasa ile makama mahmuda, pale mahala atakuwepo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asujudu, alete adhkar, alete adhiya ambazo huku duniani hakuzileta. Atafunuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amsifu Mwenyezi Mungu kwa sifa ambazo zitapelekea Bwana Mtume kupata makama mahmuda na kuwa yeye ndio ambaye atakayeombea viumbe. Aambiwe, ya Muhammad irfa ra'sak, e Muhammad, nyanyua kichwa chako, sal tu'ta, omba utapewa, ishfa tushaffa, ombea utapewa nafasi ya kuombea. Hiyo itakuwa ni nafasi ya Bwana Mtume. Asa rabbuka an yab'athaka maqaman mahmuda, Mola wako atakupa maqam ya kusifiwa na kuhimidiwa na viumbe wote. Bwana Mtume atatuombea, ndio sasa tutatoka pale kwenda mahala pengine. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.